Habari, tunaendelea na approximations na leo video ya leo itakuwa inaelezea kuhusu significant figures. Kwa hiyo leo tutaongelea kipengele cha significant figures. Cha kwanza, kwa kwanza kabisa tuanze kuangalia hizi significant figures ni nini. Significant figure ni namba yoyote ile kuanzia 1 mpaka 9 inayoappear kwenye namba. Sawa? Kwa mfano tukiwa na namba kama 495, sawa, ndo namba yetu. Hii 4 ni significant figure, 9 ni significant figure na 5 ni significant figure. Kwa hiyo namba hii 995 ina significant figure ngapi? 3. Sawa. Hizo ndo significant figure. Namba yoyote inaanzia 1 mpaka 9 ambayo inaappear kwenye namba yako, hiyo ni significant. Sasa hapa tumeangalia 1 mpaka 9. Tuna sifuri. Sifuri nayo ni digit, sawa? Lakini sifuri ina sheria zake zinazoifanya we consider a significant figure au la. Kwa hiyo tuanze kuangalia sheria za sifuri. Sasa kwa sifuri, kesi ya kwanza ni hii hapa, kuwa namba yako hiyo hiyo sifuri yako, nimeandika hapa for the case of sifuri. Tunaanza kuangalia kesi za sifuri. Kesi ya kwanza hii hapa. Namba yako ikiwa ile sifuri ipo katikati ya digits 1 to 9, nimeapia between, between ni katikati ya namba between 1 to 9, basi inakuwa ni significant, it is significant, sawa? Hiyo sifuri inakuwa ni significant. Mfano tukipewa namba 704, unaona kwenye 704 hii sifuri imeappear katikati ya 7 na katikati ya 4, sawa? Iko katikati ya namba ambazo zimeanzia kutoka kwenye 1 mpaka 9. Hiyo sifuri inakuwa ni significant. Kwa hiyo namba hii tukiulizwa na significant figures ngapi, itakuwa ina significant figures 3, sawa? Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Hii sifuri nayo inakuwa ni significant. Kwa hiyo ndio kesi ya kwanza. Kwenye kesi ya pili tunaambiwa sifuri sio, is not a significant figure, sio significant figure kama itatokea upande wa kulia, to the right, upande wa kulia wa last non-zero digit. Non-zero digit, non-zero ni kama not zero, sawa? Kwa namba ambayo sio sifuri ya mwisho kabisa upande wa kulia, sawa? Namba sifuri zote zitakazotokea sio significant. Mfano nikiwa na 3 8 38,000 fanya 38,000. Hii namba sifuri zote, unaona, ngoja niambie, to the right, upande wa kulia ni upande unaoelekea huku, huku narudi kushoto, huku naelekea kulia. Kwa upande huu wa kulia tukiwa tunaenda hivi, sifuri ambazo zinatokea ambazo baada ya ile last non-zero number. Last non-zero number ni namba ya mwisho ambayo sio sifuri, ni hii hapa 8, si ndio? Kwa hii 3 sio sifuri na hii sio sifuri. Kwa namba ya mwisho ambayo sio sifuri ni 8. Zile sifuri zote zinazofuatia upande wa kulia sio significant figures. Kwa hiyo tukiulizwa namba hii mfano ina significant figures ngapi, significant figures zetu zitakuwa ni hii 3 na hii 8. Kwa hapa tuna two significant figures. Tuna two significant figures kwenye namba 38,000. Sawa? Pia note kuwa katumia hili neno exact, exact number. Namba hii ni exact, hatujai round off. Lakini ingekuwa tume round off, basi kungekuwa kuna case nyingine ambayo tutaangalia ndani ya dakika chache zijazo. Kwa hiyo hii ni for exact numbers. Eka hiyo akilini. Case ya tatu ni hii hapa. Tunaambiwa sifuri hii, lakini case hii ni ya kwenye decimals. Sasa hivi tunaongelea kwenye decimals, namba zilizokuwa in decimal form. Tunaambiwa sifuri is not significant, yani sio significant figure kama itaappear upande wa kushoto wa first non-zero digit. Sasa cha kuelewa labda ni hiyo concept ya non-zero digit. Kwa mfano una 9 8 7 6. Hizi namba sio sifuri, kwa hiyo hizi ni non-zero digits. Sasa non-zero digit ya kwanza tunaongelea hapa, first non-zero digit ni hii huku, na last non-zero digit ni 6. Kwa hiyo kwenye ile case ya pili mnakumbuka ilikuwa to the right of the last non-zero digit. Kwa hiyo tulichukua upande wa mwisho huku, last non-zero digit ilikuwa 8, tulikuwa na mfano 38,000. Kwa hiyo ilikuwa ni 8. Kwa hiyo tuangalia sasa mfano wa decimal Point. Nadhani mshaelewa first non-zero digit ni ipi na last non-zero digit ni ipi. Tukipewa mfano tuna 0.075. Sawa. Tunajua non-zero digits hapa kwenye hii namba ni 7 na 5, ndio sio sifuri. Sasa ya kwanza ni 7, ya mwisho ni 5. Kwa hapa tunaongea 0 sio significant kwenye case hii if it appears to the left, upande wa kushoto, upande wa kwenda huku of the first non-zero digit. Upande wa kushoto wa first non-zero digit ni hii hapa, upande wake wa kulia ni huu, upande wa kushoto ni huu huku. Kwa zile sifuri zote zinazoappear upande wa kushoto sio significant figures. Kwa hiyo kwenye mfano kama huu tukiulizwa kuna significant figures ngapi, significant figure ambayo ipo hapa tunajua ni hii 7 na hii 5, sawa. Tulisema namba zote zile, sawa, ambazo ni from 1 to 9 ni significant. Kwa hiyo ni hizi mbili. Kwa hiyo namba hii ina two significant figures. Nadhani nimeeleweka. Kesi ya nne na ya mwisho ya sifuri ni hii hapa. Tunaambiwa sifuri ni significant. Sasa hivi ni significant. Ni significant kama ni itakuwa ni sifuri ya approximate decimal au number. Nakumbuka hapa nilikwambia tumetumia exact, eh? Sasa hivi tunakuja kwenye approximate. Nikiwa na maana kuwa ukiround off number yoyote, ile approximate value unaoipata, ile sifuri ya approximate ya kwanza kabisa inakuwa ni significant figures. Tuangalie mfano mzuri kabisa ambao utakuelewesha hii point kwa sababu ni ngumu kidogo kuidaka kwa maneno. Sasa mfano wa desimali ni huu hapa, nipewe labda 2.74. Hii ni approximate to ones. Sawa, sasa njia ambayo tunajua mpaka sasa hivi ambayo tumeisoma kwa approximate ni kwa ku round off. Kwa hiyo niki round off kwa place value tena, place value ya ones. Najua place value ya ones iko hapa. Hii ni ngapi? Ni tenths, hii ni hundredths. Kwa hiyo nita round off kwa hii hapa. Na ku round off tuna round off vile vile kama tulivyokuwa tunafanya. Hii ndio digit yetu ya kwenye video iliyopita ya ku round off digit ya place value. Tunaangalia namba inayoifuatia ambayo ni 7. 7 imefall kwenye kundi la 5 mpaka 9. Kwa hiyo namba yetu itajumlishwa kwa moja, alafu hizi zinazofuata zinawekwa sifuri. Kwa hapa itakuja kuwa ni ngapi? Ukiround off hii jibu litakuja kuwa ni approximately equal to 3.0, si ndio? Nitaongeza moja kwenye mbili. Unaona? Sasa ile sifuri hii hapa ndio tunasema ni significant figure. Kwa hiyo tukiongelea hapa, tukiulizwa hii namba ina significant figures ngapi, automatically unajua kuna hiyo sifuri na kuna hii tatu nao ni significant figures. Kwa hiyo ina two significant figures. Nadhani nimeeleweka. Sasa tuangalie mfano mwingine wa case ya namba. Hiyo ilikuwa ni decimal. Sasa tunaangalia namba. Mfano namba yangu ni hii hapa, 4, tuseme 4 4 9 7 0. Sawa. Hii ni 44,970. Tukiambiwa hii tu round off au tu approximate iende katika, we approximate katika hundreds, labda hundreds. Kwa hiyo tutaangalia place value ya 100 ni ngapi? Tuna ones, tuna tens, tuna hundreds. Kwa hiyo number of digit ya ile ku approximate ni hii 9, si ndio? Kwa hiyo tutaangalia namba inayofuatia hii 7 iko kwenye kundi la 5 mpaka 9, kwa hiyo tutajumlisha moja hapa. Sasa zingatia kuwa hapa nikijumlisha moja itakuwa 10. 10 nitaiandikaje hapa? Siwezi nikaandika 4 4 10 alafu huku 0 0. Nitakachofanya hapa nitaweka 0 alafu ile moja nitaihamishia, nitaijumlisha kwenye huyu hapa. Kwa hiyo nikimround off atakuwa ni approximately equal to 45000. Sawa? Lakini sasa ile sifuri ya hapa iliyo fall kwenye hii namba ya 9 tulivyo approximate ikawa 10, kwa hiyo tukaweka sifuri. Hiyo ni significant figure. Na kwa mfano labda tungesema hapa tungekuwa na 6 labda. Ningekuwa na 6 ningechukua huko 7 ningejumlisha moja kwenye 6 ningepata 7. Kwa hiyo ingekuwa 4 4 7 0 0. Lakini ile 7 ingekuwa ni significant figure. Sasa hapa tuko kwenye 9. Ukiona case yote ya 9 ukijumlisha moja itakuwa 10. Utaweka sifuri lakini ile sifuri ina fall inakuwa ni significant figure. Na hapa tukiulizwa kuna significant figures ngapi, Tunajua ni hii, hii na hii. Sawa. Kwa hiyo namba ina significant figures tatu. Hivyo ndio tunachomaanisha hapa tukisema kuwa significant figure 0 of an approximate decimal number. Sasa umuhimu wa hii significant figures ni nini? Katika video iliyopita tumejifunza ku round off, lakini kwenye maswali yote tuliyofanya kwenye ku round off ilikuwa tuna round off kwa kutumia place value, ones, hundreds, kama hapa tume round off to tens. Lakini sasa unaweza usiulizwe in terms of hizo place value, ukaulizwa in terms of significant figures. Kwa significant figures zinazohitajika ndio zikakufanya utambue hiyo place value ni ngapi. Kwa significant figures zinasaidia pia katika kujua na round off vipi. Sasa tuangalie mfano mmoja, alafu itakuwa tumemaliza hichi kipengele cha significant figures. Haya, mfano wetu huu hapa, tunaambiwa to write the number 845,961 correct to significant figures hizi hapa tulizopewa. Sasa tukianza na huu ya kwanza ambao tunatakiwa tuandike into one significant figures. Hapa anamaanisha kuwa hii namba ukishamaliza ubaki na significant figure moja. Kwa kutokana na hizi case za significant figure, akili yako sasa ndio inatakiwa itambue, tulisoma hapa kwenye case ya sifuri kuwa sifuri zikikaa upande wa kulia, sawa, kwenye hii case ya pili zinakuwa sio significant figures. Kwa upande huu nikiwa na sifuri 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 alafu nikiwa na namba moja hapa kati ya 1 mpaka 9, itakuwa ni hii namba ina one significant figure, sawa. Kwa hiyo unachofanya hapa, unajua sasa itabidi ni round off to this place value ya 100,000 hii ya 8. Kwa tutafanya ku round off kama kawaida kwenye 8 hapa, utaangalia namba inayofuatia ni 4. Kwa namba inayofuatia ni 4, 4 imefall kwenye kundi la 0 mpaka 5 mpaka 4. Hujumlishi chochote, unabadilisha tu hizi nyingine zinakuwa 0. Kwa hiyo jibu lake into one significant figure itakuwa ni approximately equal to 800,000. Sawa, na significant figure moja tu 8 hapa. Nikiambiwa into two significant figures sasa. Kwenye two significant figures automatically nitajua namba yangu ambayo natakiwa ku round off place value ni hii hapa. Niki round off to this place nitakuwa na 8 na hii hapa ndio zitakuwa two significant figures, huku kwingine kote ni 0. Kwa hiyo niki round off to this position hapa najua nitajumlisha hii imefall kwenye 5 mpaka 9, nitajumlisha 1. Kwa hiyo jibu litakuwa ni ngapi? 85, si ndio? Sasa hivi itakuwa ni approximately equal to 850, 1 2 3 0 3, 850,000. Tushafanya. Tunakuja kwenye case ya four significant figures. Four significant figures, nitaenda 1 2 3 4 ndo significant figures ninazotaka. Huku nataka masifuri sifuri tu. Sasa hapa niki round off hii 9 ndo nahitaji, kwa hiyo nitaangalia namba inayofuata ni 6. Kwa hiyo imefall kwenye kundi la 5 mpaka 9. Nitajumlisha 1 hapa itakuwa 10. Kwa hiyo nitaweka 0 alafu huku nitajumlisha 1. Hiyo itakuwa ni case hii hapa ya 4 tuliotoka kuisoma, hii case ya mwisho kabisa. Nadhani mmenielewa. Hii itakuja kuwa ni 846 0 0 0. Lakini sifuri hii ni significant figure kutokana na case tulioisoma hapa, ile sifuri ya approximate 0. Sawa, ni significant. Hapa case ya mwisho, na ndio maana tuna significant figures tatu hapa. Ukisema round off into three significant figures utakuwa na huyu na huyu na huyu. Utajumlisha moja atakuwa 846 0 0 0. Itakuwa ni kama hii, lakini sifuri yake ya hapa sio significant, lakini sifuri hapa ni significant. Sawa. Into five significant figures atakuwa approximately equal to, nitachukua 1 2 3 4 5, huu ndo atakuwa sifuri. Nita round off to this tens place value ambao hii moja imefall kwenye 0 mpaka 4, kwa hiyo sijumlishi chochote, na jibu langu hapo litakuwa ni ngapi? 845 960. Sawa eh? Kwa hivyo ndo tunavyotumia significant figures kwenye ku approximate numbers, na hapo ndo tutakuwa tumemaliza significant figures kwa leo. Video ijayo tutaendelea na place values za decimal, decimal places tunaita. Shukran.